Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali yote, nami niungane na viongozi wa dini kumshukuru Mungu tujalia leo kuweko hapa kufanya kazi tuliyoikusudia. Aidha, niwashukuru Mheshimiwa Waziri Masauni na wakuu wa Jeshi la Polisi au mkuu wa Jeshi la Polisi Kamanda IGP kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kuja kufungua kikao kazi cha maafisa waandamizi na makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi. Nimefarijika sana maana nilifungua kikao kama hiki mwaka jana tarehe 25 mwezi wa 7 kule bwalo la maafisa wa polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam, na leo hii mmenialika tena. Nataka nishukuru kwa mapokezi ya kipekee hapa ndani ya chuo cha polisi Moshi. Kama ilivyosemwa vizuri, hapa ni mara yangu ya kwanza kuwa hapa na nashukuru sana kuweko hapa leo. Napenda pia kutoa shukrani zangu kwa maandalizi mazuri ya kikao hiki na vile vile kuzipongeza taasisi zilizotoa ushirikiano ambao ni wadau muhimu kwenye kutimiza majukumu ya kitaifa, wadhamini wetu. Hapa nina observation moja tu. Leo tumekuja tuna wadhamini kama watano sita wametudhamini, lakini kama jeshi la polisi mkutano huu tunatakiwa kuufanya wenyewe, kujifinance wenyewe. Waliodhamini leo ni taasisi mbalimbali za serikali, pengine kuna zisizo za serikali, zina wanadamu, wanaweza wakafanya makosa, mtashindwa kuwashughulikia kwa sababu wanawadhamini. Kwa hiyo mkutano kama huu ufanywe kwa uwezo wako IGP. Jipekue mifukoni ufanye vikao kama hivi. Lakini shukuru pia Police Band zote mbili, Jazz na Super Kwata, kwa mambo mazuri waliotuonesha. Nishukuru pia makamanda na wakuu wa vikosi kwa wimbo ule wa polisi. Ule wimbo nimeshausikia mara kadhaa, lakini ukishiriki ambako kuna askari wa renki za chini hawa, ule wimbo unausikia unaimbwa kwa sana na unafahamu maneno. Leo makamanda, ule wimbo ulikuwa unachakuliwa ndani ndani. Nikasema labda barakoa. Nikasema inawezekana sio barakoa, pengine baadhi ya makamanda hawaujui. Mimi sijui, lakini nyinyi mtakuwa mnajua zaidi. Lakini nawashukuru kwa wimbo wenye maneno mazuri ya maadili. Waheshimiwa viongozi na ndugu zangu makamanda, nitumie fursa hii pia kuwapongeza maafisa wakaguzi askari na watumishi wote wa Jeshi la Polisi kwa kazi kubwa mnayoendelea kuifanya ya kulinda maisha ya raia na mali zao. Sote tunafahamu kwamba amani na usalama ndio msingi wa maendeleo ya taifa lolote lile, na kwa hiyo taifa letu pia. Jukumu ambalo mmekuwa mkilifanya kwa juhudi kubwa licha ya changamoto mbalimbali zilizomo ndani ya utendaji huo. Kwa niaba ya serikali na wananchi wa Tanzania, naomba niwapongeze sana. Lakini vile vile tumezipokea shukrani na taarifa zilizotolewa na IGP kwamba kushukuru utendaji wa serikali ndani ya Jeshi la Polisi, na niseme kwamba serikali itaendelea kuwa bega kwa bega na vyombo vya ulinzi na usalama kila itakapowezekana kwa kuviongezea rasilimali watu na rasilimali fedha ili viwe na uwezo wa kutosha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Aidha, niseme kwamba nimeridhishwa na kauli mbiu nilizosikia hapa. Nilikuwa nazungumza na IGP kabla sijaingia kwenye ukumbi huu, akaniambia wamebadilisha kauli mbiu ya Jeshi la Polisi. Kauli mbiu ya kwanza ilikuwa umoja wetu ndio nguvu yetu.
Lakini nadhani anasema mmejitathmini mkaona sasa mbadilishe kauli mbiu. Na kauli mbiu ya sasa ndani ya Jeshi la Polisi ni inayosema nidhamu, haki, weledi na uadilifu ni msingi wa mafanikio yetu. Nami nakubaliana sana na kauli mbiu hii. Lakini siwe kauli mbiu, iende ikatekelezwe kwa vitendo. Lakini niseme nimefarijika na kauli mbiu niliyoisikia ya mkutano huu inayosema uimarishaji ulinzi na usalama kwa kuzingatia mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Na hili amelisemea vizuri waziri. Lakini niseme kauli mbiu hii inaonyesha utayari wa Jeshi la Polisi kujielekeza kwenye matumizi ya TEHAMA kama ambavyo nimekuwa nikielekeza kila ninapokutana nanyi. Na nakumbuka huko nyuma serikali ilijaribu kutoa fedha nyingi tu kulifanya Jeshi la Polisi liungwe kwenye mfumo wa TEHAMA ili kazi ziende vizuri. Lakini kwa bahati mbaya mradi ule sijui ulifikia nusu, haukufikia, au ulifika robo, haukuendelea. Tukaishia kuwa na makesi ya mradi ule. Kinataka niseme bila shaka dunia inaendelea kubadilika tena kwa kasi au kwa kasi kubwa katika matumizi ya teknolojia. Kwa hiyo na sisi kama sehemu ya dunia hatuwezi kupitwa na mabadiliko hayo, hasa ikizingatiwa kuwa wahalifu nao huwa wanabadilisha mbinu zao jinsi teknolojia inavyokuwa. Kwa hiyo hatuna budi nasi kubadilika, tuingie kwenye teknolojia na tutumie ili tuweze kuendana sambamba na mbinu za wahalifu. Ndugu makamanda, nimefarijika sana kupata taarifa ya utekelezaji wa maagizo niliyoyatoa mwaka jana nilipokuwa nikifungua kikao kama hiki. Maagizo yale ni endelevu, hivyo yale ambayo hayakutekelezwa vizuri nendeni mkayafanyie kazi tena, kwa sababu kama alivyosema mkuu wa jeshi IGP kwamba katika hotuba yake aliyosema leo kwamba takwimu zinaonesha kuna ongezeko la ajali barabarani, lakini pia kuna ongezeko la makosa makubwa. Mwaka jana tulikuwa kwenye 24,000, leo kuna 27,000, makosa 3,000 zaidi, pengine na vimia kidogo huko juu. Kwa hiyo twende tukaangalie tumelegalega wapi, tumekosea wapi, ili tuweze kurekebisha hayo. Sasa, pamoja na kuhimiza utendaji kazi wenye ufanisi ndani ya Jeshi la Polisi, natambua kwamba jeshi linakabiliwa na changamoto, nami nimezigawa mafungu mawili. Fungu la kwanza ni administrative, changamoto za kiutawala, lakini fungu la pili ni changamoto za kiufundi, technical. Sasa nianze na zile changamoto za kiutawala. Kamanda IGP, umejitahidi kusema na kusema mageuzi ambayo tayari mmeanza kuchukua ndani ya Jeshi la Polisi ili kujibadilisha kuwa jeshi lile ambalo linatakiwa kuwa. Lakini naomba mniruhusu mimi sasa niingie kwa undani kidogo kulitathmini Jeshi la Polisi, halafu tuone jinsi tutakavyokwenda kujirekebisha. Wanasema Waswahili, nyumba isolongwa haimei. Yaani nyumba ambayo makosa yake hayasemwi, yanafinikwa finikwa, haimei, haiishi. Tafinikiana makosa, siku ya kuibuka yanaibuka kama bomu na nyumba inatawanyika. Lakini yakisemwa mnapata muda wa kujirekebisha. Kwa hiyo nami nataka nianze kidogo niseme yale ambayo ninayajua na ambayo sitapenda kuyasikia yanatokea tena. Swala la kwanza ni swala zima la uongozi na uendeshaji wa Jeshi la Polisi. Na hii nimegawa kwenye maeneo kama matatu manne. La kwanza, matumizi mabaya ya fedha zile zinazokuja za budget. Kuna matumizi mabaya ya fedha hizo. Lakini matumizi haya mabaya ya fedha Yanaendana na uhusiano usioridhisha baina ya wizara na jeshi la polisi. Kuna kesi kadhaa nazifuatilia, unakuta msingi wake kwa nini wizara na jeshi haliendi pamoja. Msingi ni matumizi. Wizara inasema hivi, jeshi la polisi linasema hivi. Kanuni huku inafuatwa, kanuni huku inageuzwa. Kwa hiyo la kwanza, twende tukarekebishe kwanza mahusiano wizara na jeshi la polisi, lakini pili matumizi ya fedha. Kwenye mahusiano, jambo la pili, kuna tabia ya jeshi viongozi kuchupa na kufanya mawasiliano moja kwa moja na ngazi za juu bila kupita wizarani. Sasa hayo inawezekana tuliyatengeneza sisi viongozi, lakini nataka yarekebishwe. Wizara na jeshi muwe karibu sana katika utendaji. Takachokiuliza kwa IGP akinijibu hicho hicho anijibu waziri takapomuuliza. Kukiwa kuna jawabu tofauti, ina maana wizara na jeshi hamko vizuri. La pili ambalo limesemwa vizuri sana ni matumizi ya mifumo ya TEHAMA, na kama alivyosema IGP kwamba tunajitahidi kutafuta kufanya uwezeshaji wa fedha ili jeshi la polisi liongeze utendaji wake, liwe na fursa za kufanya maboresho kwenye utendaji wake. Kwa hiyo na hili la TEHAMA tutaangalia jinsi tutakavyoweza kuhakikisha kwamba jeshi la polisi linaingia kwenye mfumo wa TEHAMA kwa haraka sana, na kwamba kule kwenye mafunzo basi watu wetu wakafunzwe mambo ya matumizi ya TEHAMA mpaka ngazi za mikoa na wilaya huko, ili kuwe na kusomana kwenye kufanya kazi zetu. Kwenye matumizi mabaya ya fedha, ndugu zangu, nina taarifa. Kuna mifuko miwili ambayo huu mmoja ni nguvu za askari, mfuko wa kufa na kuzikana, ni nguvu za askari, wanakatwa fedha zao, zinakaa kwenye akaunti zenu za jeshi, lakini matumizi yanapofanywa askari hawana taarifa, ripoti za fedha hakuna. Nilikuwa nanong'ona na CAG, akaniambia ameomba afanye special audit, ushirikiano kwa wale wanaoitwa hakuna. Watu kidogo sana ndio wamerespond kwenda wameitikia kwenda kueleza matumizi ya fedha hizi, lakini wengine wengi hawajaenda na wanaogopa kujitokeza. Mfuko wa tuzo na tozo, na haya ndio makusanyo yanofanywa huko mabarabarani, njiani, sijui kama ni mafaini au madude gani yanaingia huko. Kuna mfuko wa nini? Wa ulinzi. Jeshi la polisi linatoa ulinzi, fedha zinazolipwa, mikataba haieleweki, fedha zinakwenda wapi haieleweki. Sasa mifuko mitatu hii ingekuwa imewekewa nidhamu na imewekwa vizuri, mambo madogo madogo ndani ya jeshi la polisi leo tusingezungumza hapa. Kwa hiyo nidhamu, IGP, nidhamu kwenye matumizi ya fedha. Kama mfuko unaitwa wakufa na kuzikana, basi watu wakatwe wanapofiwa, hiyo pesa itoke. Lakini pesa zinakatwa, askari wanafiwa hawafaidiki, wanaofaidika ni wachache, lakini ukienda ukitizama fedha zilizochangwa haziko, zimetumiwa kaje haieleweki. Tuzo na tozo hivyo hivyo, hiyo mikataba sio ya ulinzi na kulipa huko hivyo hivyo. Twende kwenye miradi ya ujenzi, value for money, wasiwasi. CAG ananieleza mpaka anatikisa kichwa. Kwa hiyo ndugu zangu, na CAG usivunjike moyo, endelea na kazi. Wabane hivyo hivyo waje wajieleze zimekwenda wapi. Kama kuna mradi hauna value for money, tuandikie hauna value for money. Swala la pili, maeneo ya bohari. Maeneo ya bohari Nimeshukuru IGP amesema na nakupongeza sana kwamba sasa fedha ya mafuta inashuka mpaka ngazi ya wilaya ambapo haikuwa ikishuka. Na na taarifa kwamba mnapeana milioni 3 3 zikapanda 6 zikashuka 5. Nadhani IGP ataliweka sawa hili. Lakini nalotaka kusemea hapa, mafuta haya yanayotoka, fedha chungu mzima za serikali kutoa mafuta askari wa jeshi la polisi waweze kufanya kazi zao, waweze kuzunguka kwenye maeneo yao. Mafuta haya sivyo yanavyotumika. Na taarifa ndugu zangu makamanda, magari ya biashara ya kwenu yanachukua mafuta kwenye vituo hivi. Na ushahidi, na ushahidi mpaka gari namba. Mnachukua mafuta kwenye hapa, alafu yanakwenda kufanya biashara. Na tunajua kwamba wengi wenu mna madaladala. Sasa kama daladala zinafanya biashara, zijiingize mafuta huko, mwakwenda kuchukua mafuta kwenye maeneo haya. IGP uliniambia nimekutoa humu humu ndani, kama ni mazuri unayajua mazuri ya humu ndani, na haya ninayosema unayajua yapo, na ni imani yangu, wanasema mchawi mpe mtoto akulelee. Sasa wewe mchawi mwenzao hawa, nimekupa uwalee, uchawi wao unaujua, nenda kausawazishe. Mafuta ngazi za mkoa na wilaya, ili kazi ziweze kuenda. Twende kwenye sare. Katika kipindi cha awamu ya 5, 4 kwenda 5, jeshi la polisi lilipata sare nyingi mno, nyingi mno, ingawa ununuzi wake ule ulikuwa una mashaka mashaka, mikataba, sijui tarehe nini nini, lakini sare zimekuja nyingi mno, kontena kwa kontena, sare ambazo zingetumika labda miaka 3, 4, 5. Lakini ndani ya kipindi cha awamu ya 5, mwisho mwisho 20, 21 huku tulivyoingia awamu ya 6, jeshi la polisi limeanza kulia na sare za askari. Nimelifanyia kazi kwa njia zangu. Sare hizi Jungle Green inauzwa kwa jeshi la zimamoto. Wale mlioko kwenye sare mnalijua vizuri hilo. Jungle Green inauzwa kwa jeshi la zimamoto. Zile za blue zinauzwa kwenye maeneo mbalimbali, madukani zipo. Kilichoshindikana nadhani hii kaki mliovaa, kwa sababu mtu yoyote akivaa itajulikana hii ni ya polisi. Blue ile inaweza ikabadilishika. Jungle Green mna share na zimamoto. Lakini kofia mna share na uhamiaji, mnabadilisha hivyo vinembo tu hapo. Sasa kama ni mradi, fanyeni mradi wa kueleweka, tujue kwamba jeshi la polisi kazi yake ni kuagiza kofia, kuagiza Jungle Green, kuagiza nini, na hizo watawauzia vikosi vingine, ieleweke. Lakini sio kificho ficho, vitambaa vinatoka vinakwenda huko vinakwenda huko vinakwenda huko. Nilisema ni achambue ya ndani, msidhani hayajulikani, yanajulikana, ili muelewe kinachotokea huko kwamba tunakifahamu, na IGP uende ukayasimamie hayo. Kama ni biashara, fanyeni biashara inayoeleweka, tujuane kwamba jeshi la polisi wanafanya biashara. La pili nilisema ni technical, na kwenye technical au mambo ya kiufundi, swala la kwanza ni mafunzo. Tathmini yetu ni kwamba upungufu wa mafunzo ndio inafanya jeshi la polisi Maeneo mengine liwe limelegalega au kuwe kuna mmomonyoko wa maadili ndani ya jeshi. Fakta zinaweza zikawa kadhaa. Inawezekana labda ajira, sifa mnazochukua, kuna nepotism, nani kamwajiri nani, mlete tu hivyo hivyo. Lakini huko nyuma kama alivyosema waziri, niliwahi kuuliza hivi polisi chuoni mna wangapi wanashindwa hivi? Nikaambiwa unajua sisi kule wanakwenda tu, wanakwenda tu. Lakini nashukuru kwamba hawa waliohitimu juzi kuna walioshindwa na wamekaa pembeni. Nataka niwaambie ndugu zangu, hawa watu wasiposhindwa, twendeni tu, twendeni tu, ndio wale wanaokwenda kulitia jeshi la polisi aibu, wanaolifanyia fedheha, wanaokwenda kufanya mambo ya ajabu ajabu huko nje, wanapigwa picha, wanarushwa kwenye mitandao, vitendo vya ajabu ajabu. Ni kwa sababu hawana maadili. Pengine hata recruitment yake ndiyo kapita chuoni, kenda hivyo hivyo, mkenge mkenge, mpeleke naye atoke hivyo. Na ndio maana unamkuta polisi in uniform kwenye public anausifia ulevi, anausifia ulevi na anajipa jina zuri la Kiingereza, hii nipa hii, nyie hamjui maana yake, maana yake ni naye mwenyewe bwii, anapigwa picha, anawekwa kwenye mitandao. Huyu ni askari. Akifanya raia atakwenda na kirungu amgonge, lakini huyu ni askari. Sasa nadhani ni upungufu wa mafunzo ndio haya yanatokea. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu tumetoa fedha nyingi tu kwa ajili ya mafunzo, 11 bilioni ziende zikafundishe askari wetu, wawe waadilifu, wafate ethics, wawe na maadili, waende wakahudumie watu. Hiyo ndio kazi waliochagua. La kama mtu kaingia polisi kama last resort, kakosa kazi kwengine, basi tuchujane, tuchujane na tuone jinsi tunavyokwenda. Swala la pili ninalotaka kulipendekeza hapa IGP ni kuangalia mitaala sasa ya vyuo vyetu. Je, imeboreshwa, ni mengine imerekebishwa na wakati tulionao na changamoto zinazojitokeza, au ni ile ile toka tumeanza vyuo mpaka leo ipo? Swala la mitaala nalo likaangaliwe vizuri. Lakini pia vitendea kazi na vifaa vya mafunzo nalo ni swala jingine. Najua kwenye mafunzo kuna yale ya medani, kuna yale ya darasani. Wakiwa darasani vifaa gani vinatakiwa? Teknolojia imebadilika, inawezekana mwalimu yuko nchi ya pili, lakini mngependa awafundishe wanafunzi wenu. Kama mna teknolojia ya kisasa, mnamuunganisha tu, anawafundisha wanafunzi kule aliko, na wanafunzi wanafaidika na hilo. Lakini najua pia kuna mafunzo kwenye medani, na huko kunatakiwa mambo kadhaa ili askari wetu wajizoeshe kufanyia kazi hivyo vitendea kazi. Kwa hiyo kwenye mafunzo na haya masuala ya manunuzi ya vitu vinavyotakiwa, 11 bilioni si haba kwa mwaka wa kwanza. Naomba mjipange nazo vizuri. Jinsi tunavyokwenda, jinsi uchumi utakavyoruhusu, ndivyo tutakavyoongeza fedha za mafunzo. Lakini nataka nirudie tena, mafunzo, mafunzo, mafunzo. Swala jingine ninalotaka kulisema kwenye technicalities ni masuala ya ubunifu tu. Mkiangalia majeshi ya polisi wengine na vikosi vingine, si kila wanachofanya ni fedha ya serikali. Sisi tumezoea vibaya, funga mikono kabisa, serikali lete, serikali lete, serikali lete. Mnaweza, najua mna mashirika yenu ya kibiashara ndani ya majeshi yenu. Mashirika ya kibiashara yanaweza yakaingia mikataba na mashirika mengine, wakafanya biashara kubwa ambazo zitachumia majeshi ziende. Najua kuna kazi imejaribiwa, lakini mlikuwa wenyewe kama jeshi mnafanya hizo biashara, jambo ambalo limewatoa kwenye kazi yenu ya msingi. Kazi yenu ya msingi ni kulinda usalama wa raia na mali zao.
Sasa mtakapoanza kufungua masupermarket, mkaanza kufungua viwanda vya tofali, mkaanza kufungua viwanda vya kushona, sawa, kiwanda cha kushona, lakini kiwe chini ya shirika, kisiwe mkuu wa eneo hilo yeye ndo kazi yake kutizama kiwanda cha kushona. Askari ende kwenye kazi yake ya msingi, shirika lile letu la biashara lifanye kazi yake ya msingi. Sasa tunang'ang'ana kwa sababu tunajua kwamba kwenye hayo kuna lamba lamba, na ndio maana tunang'ang'ana. Kwa hiyo katika maboresho ambayo mnayafanya IGP, hilo nalo litizamwe vizuri. Jengine ni ushirikiano. Ushirikiano na ubunifu nao unaweza ukakupeni njia ambazo mnaweza mkafanya baadhi ya mambo bila kutegemea sana serikali. Niingie eneo la tatu, nalo ni eneo jumla. Eneo jumla lina mambo matatu ya rushwa, uzembe na muhali, ambao umesema vizuri IGP, na kupongeza sana. Na umesema njia ambazo unakwenda kuchukua kuyashughulikia haya. Lakini pamoja na haya ambayo unakwenda kuyafanya, au niseme kwamba haya matatu, rushwa, uzembe, muhali, ndio nafanya makosa yaongezeke, aidha makosa ya uhalifu au makosa ya barabarani. Ni kutokana na haya matatu: rushwa, uzembe, muhali. Sasa nilipokuwa na kuapisha IGP, nadhani siku ile nilitoa taarifa kwamba ninaunda tume inayoongozwa na Jaji Mohamed Chande, lakini wajumbe nadhani IGP mstaafu Saidi Mwema yumo, IGP mstaafu Mangu yumo, na wengine tumewatoa huku. Waliangalie jeshi la polisi. Wameishi humo ndani kwa siku kadhaa. Sasa wametoka nje, watakuwa na jicho jingine. Kwa pamoja na sekta nyingine tumeziweka humo. Waliangalie jeshi la polisi. Tufanye general overhauling ya jeshi. Sisi tumeanza kutoa mafedha haya na tutaendelea kutoa. Tunachotaka ni general overhauling ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi lichukue nafasi yake. Nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi nimekuzwa na polisi. Nadhani ameacha kazi akiwa kwenye cheo cha ASP. ASP au cha juu yake ndio ameacha kazi. Lakini nilikuwa naona, na wakati ule mapema tulikuwa kwenye jeshi la polisi la Afrika Mashariki. Wakenya wako hapo, Waganda wako hapo. Jeshi la polisi halikuwa hili tulilokuwa nalo leo. Hata walipoondoka baada ya kuvunja ile jumuiya, nadhani 72, sijui 70 na ngapi ile. Sasa 74 ndio wameanza kuondoka ondoka. Hata walipoondoka jeshi la polisi lilikuwa limesimama kama jeshi la polisi. Tunayoyazungumza leo ya rushwa, uzembe na muhali hayakuwepo. Hayakuwepo. Mbali ya polisi mwenyewe, mimi mtoto ambaye nimekuzwa na polisi pia nilikuwa naogopwa mtaani. Sikwambii polisi mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tunafanya kwa manufaa ya taifa letu. Tunafanya kwa manufaa ya nchi yetu. Kwa hiyo twendeni na mabadiliko yanayokuja. Tume ile sijui imeshaanza kazi haijaanza, lakini soon itafanya kazi. Na taarifa kwamba Jaji Chande yuko Kenya, wametuazima huko, wameunda kamati kwenda kuyatizama ya huko. Atakaporudi hiyo kazi itaanza. Tutoe ushirikiano, tufanye mageuzi ndani ya jeshi la polisi. Hatutarget mtu yoyote. Tuna target kubadilisha jeshi letu lisimame kama linavyotakiwa kuwa. Swala jingine nataka kuzungumza ni maslahi ya askari, ambapo kwa bajeti ya mwaka huu 50 bilioni zimetoka kwenye posho na stahili za askari. Huko nyuma kulikuwa na malalamiko mengi sana. Sasa huwezi kumtegemea huyu akafanyikea kazi kwa weledi na uadilifu wakati ana manunguniko moyoni.
Anakwenda likizo hana pesa. Kuna posho gani anatakiwa kupata hapati. Kuna hili anatakiwa hapati. Alafu unamwambia nenda kafanye kazi kwa weledi na uaminifu. Hawezi, hafanyi. Na ndio zile picha tunazoziona. Askari anakaa pembeni, anaajiriwa kijana. Kila lori na basi linalopita, kijana anakwenda kuzungumza na dereva. Sasa kama sijui ni left hand right hand, hajampata vizuri dereva, inarushwa pu, unamwona kabisa kijana anaokota, askari wako pembeni wanasubiri. Haya maadili ya wapi ndugu zangu? Hili jeshi gani? Jeshi la polisi au polisi bandia? Kwa hiyo twende tukajirekebishe. Tumetoa fedha kwa ajili ya posho na maslahi ya askari, tunaomba ziteremke, ziende, askari wapate morali ya kufanya kazi. Pamoja na yale mengine ambayo tutafanya kazi kwa pamoja, nyumba zao ili wasikae huko nje. Ni kweli wakikaa nje kwenye mitaa wanakuwa contaminated. Kunakuwa na huo muhali wa kutokushughulikia makosa. Unakaa mtaa huo huo unashughulikia kosa la mtaa huo huo, inakuwaje? Pengine kubwa atajitokeza kumlinda yule wa mtaa mwenziwe, pengine shemegi yake, pengine mkwe wake, atamlinda. Kwa hiyo tumevuruga mambo mengi hapo katikati na kulifanya jeshi letu kupoteza mwelekeo. Naomba sana sana sana, sisi ndio makamanda, sisi ndio wakuu wa mikoa na vikosi, twendeni tukabadilike. Lakini kwa sisi wa pwani, tunaponunua samaki, kifika pale sokoni, kule kwetu tunasema markiti. Ukifika markiti unamfungua samaki kwenye mashavu kichwani. Ukiona meupe, ukimgusa mkiani amelegea legea, unajua huyu sie. Lakini kuharibika kumeanza wapi? Kichwani. Alafu ndiyo samaki anafuata. Na ukifungua kichwani kikuta mashavu yako mekundu yamenawiri hivi, unajua huyu samaki ni mzima. Kwa hiyo uharibifu wa jeshi hili sio wale wadogo huku tunaowaongoza. Bila shaka uozo umeanza kichwani. Kwa hiyo vichwa tukajiangalie vizuri. DCI, nimepokea taarifa ya hatua mlizochukua katika jitihada za kuharakisha upelelezi, kupunguza mlundikano wa mahabusu magerezani na vituo vya polisi, na kuhakikisha kwamba ile tabia ya kuwabambikia wananchi kesi inakoma. Nami naliunga mkono hili na nawataka mlifanyie kwa haraka sana. Tumepewa taarifa hapa kwamba kesi 1840 zimefutwa, hazikuwa na ushahidi wa maana. Polisi tu katumia crown yake na nguvu yake, kamata, twende, peleka. Na pengine ukute aliyepelekwa akakataa kutoa kitu kidogo, bambi kakosa, mlundike huko, au mmegongana vijumbani huko, unamtafutia engo, unambandika kosa, mbambike huko. 1840 zimefutwa. Hawa ni wanadamu, hatujui wamekaa ndani muda gani, hatujui wamekaa ndani muda gani. Watu 1840. Serikali inalisha jamaa zao kiguna njia kupeleka chakula, akiumwa, kuhangaika hivyo. Lakini wewe uliyefanya unasikia raha kabisa, nimemkomesha yuko huko. Umemkomesha wewe Mungu, nasikia raha kabisa. Kwa hiyo hapa napo DCI yuko wapi? Nilikuona ukifokafoka juzi hivi. Sasa ile foka isiwe ya mdomo, kafoke na vitendo. Na kikao kilichopita nilitoa maagizo, kabla hukumpeleka mtu ndani, hakikisha umefanya kazi yako vizuri, una ushahidi wa kutosha, ndio unakwenda kumsweka. Lakini umemkamata, hujapeleleza, umeambiwa tu huyo msweke huko ndani. Huo ni mzigo kwa serikali na mzigo kwa familia. Sasa tuyaangalie vizuri haya. Sasa kwa sababu mmeliona na mnalirekebisha, linatia moyo sana. Wanachotaka wananchi ni kuona haki inatendeka haraka kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zetu zilizowekwa.
Kwa hiyo niwaombe endeleeni kushirikiana na wadau wengine wa haki au haki jinai ili kuhakikisha mafanikio mlioyapata yanakuwa endelevu katika kulirekebisha hili. Jingine ninalotaka kuzungumza hapa ni swala zima la Zanzibar. Kamishna wa Zanzibar upo? No. Upo. Zanzibar ni kama eneo mahsusi. Zanzibar kule jeshi lina serve serikali mbili. Serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini ukiitizama Zanzibar kama Zanzibar ni padogo, ni kweli ni padogo. Lakini padogo penye mambo makubwa. Uswahilini kule tunasema kidogo basi tu, lakini kina mambo makubwa. Zanzibar by its very nature, kwa maumbile yake, iko porous, iko wazi. Visiwa vile viko wazi. Visiwa vinavyoambatana navyo viko wazi. Mhalifu kutoka eneo lolote anaweza kuingia Zanzibar. Tunaotegemea walinde maeneo hayo wako weak. Jeshi la polisi liko weak, halina bajeti ya kutosha, hawana mafuta ya kutosha, hawawezi kuzunguka, hawana maboti ya kuzungukia. Wanalinda nini? Wanalinda mawaziri na wakubwa tu pale mjini. Kuko porous kabisa. Kuna kesi ambazo silaha kubwa kubwa zimeshashikwa kwenye visiwa, zinatoka zinakotoka zinashikwa kwenye visiwa. Kwa hiyo kama ni eneo hatarishi, Zanzibar ni eneo hatarishi, linataka kupewa special attention, special operation kwa Zanzibar. Ni eneo dogo lakini linahatarisha usalama wetu nchi nzima. Wakiweza kuingia kule, si siri, tunaowakamata kamata kwenye vitendo vingine vingine, mnaweza kujua ni wakina nani na kwa nini. Kwa sababu kule kunaingilika kwa rahisi, watu wanaingia tu. Kuna maeneo yanalindwa sawa, maeneo hayalindwi, watu wanapenya wanaingia. Kwa hiyo madawa ni rahisi kupitia Zanzibar. Zanzibar imezungukwa na bahari. Tumeshakamata maboti sijui majahazi ya nchi zingine huko, zinapita huko zikizingirwa hivi, ukaenda ukitizama kuna unga. Sasa inawezekana kabisa hawa watu wanapita na kudrop hayo mambo ya unga kwenye high seas huko, na maboti yakenda kuchukua. Kwa hiyo hilo ni jengine. Human trafficking, kwa sababu ya uwazi ule inaweza ikatumika pia kwa human trafficking. Wakapitishwa pitishwa huko, akaingizwa Zanzibar, akatoka kwa airport huyo akaenda zake. Human trafficking, watu gani wanaingia, watu gani wanatoka? Najua sio la polisi peke yenu, na uhamiaji pia, na usiku nikikutana nao nitawapa maneno yao. Kwa hiyo niseme hivyo. Lakini pia kama ilivyo huku, hali za vituo, nyumba za makazi ya askari na kwenyewe hakuna. Sasa kwa hali ya Zanzibar is even worse. Chaguzi zetu Zanzibar mnazielewa. Askari anakaa katikati ya jamii huko. Wakati wa chaguzi ni mkiki mkiki. Niambieni askari gani atakwenda kusimamia kazi yake? Kwa sababu akisimamia vizuri kazi yake, akirudi huku anasubiriwa. Anasubiriwa au atakwenda yeye au familia yake. Kwa hiyo wanazubaa, hawafanyi kazi, wanayatizama tu mambo yanakwenda hivi. Na hivyo hawana vitendea kazi, hawana nini, ndio kabisa. Kwa nalisema hili IGP, uone kwamba kule ni special zone. Kama mlivyokata Dar es Salaam, sijui kuna nini wanasema mkoa maalum, eneo maalum, kule nako ni special zone kwa maumbile yalivyo kule Zanzibar. Kwa hiyo kwenye budget consideration, kwenye provision ya vitendea kazi, kuna mapesa hapa ya kununulia sijui magari na kitu gani. Mnaponunua wapeni consideration. Lakini hata kwenye nyumba za hao watu, kama ni special project iwe kule, tuwatoe watu kwenye jamii tuwaweke peke yao, vinginevyo wako highly contaminated, hawafanyi kazi. Tunapozungumza discipline, Zanzibar hakuna askari na cheo chake kabisa, Anakaa anajirekodi, anasema siri za jeshi, huyu kafanya, huyu kafanya, alifanya hivi, akafanya akafanya hivi, akafanya hivi, pale kuna huyu kafanya hivi, kafanya hivi, anarusha kwenye mtandao. Unaisikiliza, mwili unasisimka hivi. Unajiuliza, huyu askari kweli trained, ana maadili ya kipolisi, anafanya hivi, hata kama yapo njia za kupita si anazijua? Kwa nini ajitolee kwenye mtandao pwa? IGP, pole, kazi unayo, lakini kamata wenzio, kafanyeni kazi. Kwa hiyo mtazamo kwamba Zanzibar ni ndogo, that's true, lakini udogo wake ndio hatari yetu. Ile ni special zone, naomba mkaitizame vizuri. Niseme kwamba nafurahishwa na utaratibu wenu wa kuwatambua askari waliofanya vizuri na kwamba mmeweka utaratibu wa kuwapandisha vyeo, na hili nalo nililisema siku na kuapisha IGP kwamba unapita pahali unakuta askari wame line up, mwenye cheo ni ule wa kwanza, wa pili anakaribia kustaafu, hana chochote, yuko sawa sawa na yule mwenye namba J, na pengine yeye ana namba E, sijui ana namba gapi huko, yuko sawa mabega na mwenye namba J. Sasa unajiuliza, hivi huyu miaka yote ya kazi alikuwa tohio, haelewi kitu, haja contribute au vipi? Yaani hakuna kabisa kabisa, mtu anakaribia kustaafu. Lakini mambo yenu ya kupandishana vyeo mnayajua wenyewe, mimi siyajui, lakini kwangu mimi ni ku air my views ili mkalitizame. Lakini umeniambia hapa kwamba mmeshapitia utaratibu wa kupandishana vyeo, na nadhani ile tume itakayokuja itakuja kuwasaidia kufanya hivyo. Kwa mimi nipongeze hii mambo ya kupandishana vyeo, kuwapa vyeti, barua za pongezi na zawadi mbalimbali ni sehemu ya vivutio vinavyompa mtu hamasa, morali ya kufanya kazi. Kwa niombe tu muendelee na mpango huo, ila katika hiyo sasa muwape wale kweli wanaostahiki na sio wale wanaofanya kazi za afande. Huyu kafanya kazi nzuri ya afande, mpe, wapeni wanaostahiki. Waheshimiwa viongozi na ndugu makamanda, wakati nakaribia kuhitimisha hotuba yangu, nataka nirudie kusema kwamba serikali imepokea na itaendelea kufanyia kazi changamoto mbalimbali za Jeshi la Polisi ili kuwezesha kutekeleza majukumu yake ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Jeshi la Polisi ndio kioo cha jamii katika usimamizi wa sheria, na hivyo serikali itaendelea kufanya kila linalowezekana kuhakikisha Jeshi la Polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinatekeleza majukumu yao ya msingi kwa kuvitengea fedha za kutosha. Hatutaweza kufanya 100%, lakini tutafanya kama tulivyojaribu kufanya mwaka huu. Mwaka huu neema imeingia 102 billion extra ya bajeti iliyopita mwaka jana, ili mambo haya yakafanye hivyo. Na sio kwenu tu, tumeangalia vikosi vyote vya ulinzi. Tumemega kiasi cha kutosha cha fedha ili kuwarudisha sasa. Kama yale mliokuwa mkifanya tatizo ni fedha, tunajua hatutaweza kuwa satisfy 100%, lakini angalau kitu kionekane kinatendeka na watu warudi kwenye ethics zao za kazi. Kama nilivyosema, tutaendelea na juhudi hizi za kuongeza bajeti kadri hali itakavyoruhusu, lakini nataka kwa upande wenu mzitumie vyema hizo fedha tunazozileta, zitumike kwa makusudi ya kuleta mabadiliko chanya katika jeshi, katika utendaji wa jeshi la polisi. Ndugu zangu waheshimiwa viongozi na makamanda, Mwisho, nirudie kuwashukuru kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu. Na kama mama, nimeamua kusema na wanangu. Nimesema na wanangu ili waone kwamba kuna vijimatatizo, matatizo, vijichangamoto ndani ya jeshi letu, twende tukarekebishe. Nimeongea kama mama, sijaongea kama amiri jeshi mkuu, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuzisema hizi. Naongea kama mama. Mara ya pili nitaongea kama amiri jeshi mkuu. Na pia niwashukuru viongozi wote na wageni waalikwa kwa kutenga muda wenu na kujumuika nami hapa leo. Sasa niungane na viongozi wa dini kutakia mkutano huu. Nimeangalia ratiba, naona ni mkutano wa siku 3 na mada nyingi nyingi zipo. Sasa niungane na viongozi wa dini kumwomba Mungu aufanye mkutano huu uwe na utulivu, wana mkutano wafungue vichwa, waelewe mada zilizopo na tutoke tukazifanyie kazi. Kwa hiyo niombe mkutano huu uwe na mafanikio makubwa. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kuwa kikao kazi cha maafisa waandamizi wa makamanda wa polisi mikoa na vikosi kwa mwaka huu 2022 sasa kimefunguliwa rasmi.
Naomba tusimame wote kwa pamoja.
Nimwombe Mwenyezi Mungu aibariki Afrika, aibariki nchi yetu ya Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makamanda, mmeloa? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, asanteni sana.